Kwa hiyo ajenda ya mazingira tuna umuhimu nayo sana. Leo hii ukienda maeneo mengine visima vinachimbwa, maji yanapatikana ndani ya mwezi mmoja, maji hakuna. Recharging capacity inakuwa imeondoka kabisa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya mazingira. Na ninyi watu wa mazingira, ndugu zangu wa Kongwa, ninyi ndio mashahidi. Nilikuwa nateta na viongozi pale ndani. Kongwa leo hii tunayoifahamu, ukipiga tathmini na miaka ya 80, miaka 90, ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa nawapa mfano wenzangu pale, shamba kwa mfano, lile shamba la kilimo liko pale Suguta na Iduo pale mbele. Zamani hali yake ilikuwaje? Leo nenda kaangalia hali ikoje. Ukienda pale Mlali, angalia kule juu mwanzo ile milima kule, hali mwanzo ilikuwaje? Sasa hali ikoje? Niliwaambia kwa mfano, ukienda maeneo Tubugo huku juu pale Mangweta, Chamkoroma, Suguta juu kule mbele mlima Mongwa, mwanzo ulikuwaje? Leo hali ikoje? Leo hii angalia, ndio maana madhara ya uharibifu wa mazingira yamekuwa makubwa hasa katika wilaya ya Kongwa. Pitia katika upande wa madaraja. Madaraja yanayojengwa baada ya miaka mitatu maji yanatafuta ukanda wake mwingine. Anawaachia daraja lenu mkae nao, anatengeneza mto wake mwingine. Piga makofi tafadhali. Ndio maana hapa Kongwa ukienda maeneo mengine mengi utakuta madaraja yametelekezwa kwa sababu mabadiliko yamekuwa makubwa, maporomoko ya maji yanakuwa. Kwa mfano hapa mbele hapo kuna ile daraja kubwa lile.
Ibwaga. Ibwaga.
Ibwaga. Pale Ibwaga wakati fulani hapa hata gari ilikuwa haipiti kabisa. Sasa athari ya mazingira, tusipolinda haya madaraja yale kama Ibwaga yale hakuna kitu. Kuna box kalapati daraja moja. Ukitokea hapa kabla unatoka kati ya Suguta na hapa Laikala hapa katikati hapa, njia ya kwenda wapi? Kibaigwa. Lile daraja lile lilihama. Wakati leo nilipokuwa TAMISEMI ilibidi tutengeneze daraja lingine sasa, kujenga daraja lingine. Ukiangalia maeneo mengine yalikuwa hayana mito, uharibifu wa mazingira, miti imekatwa, maji yanatiririka. Sasa maeneo sehemu nyingine imetengenezwa mito mipya ambayo zamani haikuwepo. Afisa mazingira anaweza kaniambia hapa na kakangu anaweza kaniambia, kwa mfano kule kwetu Chamkoroma pale, ile shule ya zamani ya Chamkoroma miaka ile, leo hii shule nini ilihamishwa kwa sababu zamani unatoka hapa watu wa kilimo pale madukani wanaenda Chamkoroma pale shuleni ya shule ya msingi, kulikuwa hakuna mto.
Kulikuwa.
Lakini sasa hivi ule mto ni mkubwa kweli kweli, mpaka shule imehamishwa, imeamua zitengenezwe shule nyingine huku Chang'ombe na maeneo mengine. Kwa hiyo athari ni kubwa. Angalia mabonde yaliyokuwa yanalima miwa na nyanya mwanzo. Umaarufu wa kilimo cha nyanya kutoka katika wilaya ya Kongwa maeneo mengine, leo hii umekufa. Maeneo mengi yamejaa mchanga, mito imeondoa kila kitu, rutuba imeondoka. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi.
Kweli kabisa.
Niliwaambia viongozi tukiwa ndani pale, zamani kulikuwa na watu mpaka wanapata ajira, sasa tunafanya kazi kilimo. Kilimo iko hapa wilaya ya Kongwa, lile shamba la kilimo lile. Na magodauni yake yalikuwa maeneo mbalimbali, yakiwepo pale Chamkoroma mbale ndani pale magodauni. Sasa hivi kwisha kabisa. Hali athari imekuwa kubwa mno. Kwa hiyo madhara ya mabadiliko ya kimazingira, mabadiliko ya tabia nchi kwa wilaya ya Kongwa ni makubwa. Lakini sio Kongwa, kwa mkoa wetu wa Dodoma na maeneo mbalimbali. Lakini mshukuru sana mwana mazingira wetu Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Sisi tunamuita mwana mazingira kwa sababu bahati nzuri taaluma yake na mambo yote yako katika upande huu wa mazingira, upande wa hifadhi. Na hata alipokuwa bungeni muda mwingi, kamati ya bunge iliyohudumu mwanzo kabla hajapata nani, ilikuwa kamati ya maliasili na mazingira. Na yeye amekuwa mwana mazingira mahiri sana. Ndio maana hapa leo usishangae nilivyosikia kuna taasisi lukuki zinakuja kufanya kazi Kongwa. Najua ni ushawishi wake na uweledi wake katika upande.
Na yeye spika pale ajenda yote ya mazingira, hata fedha za mazingira anakuwa mkali zinapokwama. Mimi naamini kwa hizi juhudi zilizoanza kufanyika zaidi ya kufanya kurejesha maeneo mbalimbali, ninaamini Kongwa tutaendelea kufanya vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.